Mimi nataka niseme P Diddy ni mmoja tu wa watu ambao pengine ameshapewa masharti kwamba utajiri wake yeye atachezea makalio ya wanaume wenzie mpaka anakwenda kaburini. Viongozi wengi wa kisekula ambao wanaishi katika dunia hii, hata baadhi ya viongozi wa dini mashoga wapo kaka. Kuna wengine akiingia kwenye chama anatakiwa asioe, na anapokuwa akitakiwa asioe anapewa sharti kwamba huowi, lakini katika maisha yako utagongwa.
Salamu alaikum mtazamaji wa Islaah Islamic TV pamoja na ZVP Online TV na platform nyingine zote ambazo unatizama kwa muda huu. Na kukaribisha sana katika exclusive interview kubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria, na hii ni kubwa kusema ukweli. Kaa kitako, ishikilie hiyo hiyo uliyoshikilia ili uweze kuipata vizuri zaidi. Kabla sijaingia kwenye interview, naomba nikukaribishe katika vituo vyetu vya Islaah Islamic Dua Center ambavyo vinapatikana Dar es Salaam sambamba na Mbeya, tunaita Green City. Hapa Dar es Salaam tunapatikana Ilala Bungoni, mtaa Sharif Shamba, nyumba namba 3, na kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu namba 0764 11 16 16, 0764 11 16 16 au 0710 400 200. Na kwa walioko Mbeya tunapatikana katika kituo kinaitwa Pipeline ama Mwambene au kituo cha bodaboda. Unaweza kupiga simu namba 0747 800 700 na 0748 800 700. Na ya kwanza ni 0747 800 700, ya pili ni 0748 800 400. Karibuni sana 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 sana. Niko na Alhaj Dr. Sulle baada ya kupotea kwa muda mrefu sana. Alhaji, salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tupo, kila kitu kinakwenda alivyokikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umekuwa adimu sana Dar es Salaam. Uko wapi?
Naam, hakika.
Unafanya nini? Watu hawakuoni Dar es Salaam.
Nimekuwa adimu Dar es Salaam kwa sababu mara ya mwisho nilifanya interview na waandishi wa habari kama unakumbuka, zaidi ya miezi mitatu iliyopita, na niliwaambia kwamba nitakuwa na ratiba ya kutembelea takriban mikoa 10, na moja ya malengo ya ziara yangu ni kwenda kutoa elimu juu ya madhara ya swala la ushoga na ubasha, ndoa za jinsia moja na kadhalika, na niliahidi kutembea mikoa 10. Na katika kipindi hiki cha miezi mitatu namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshatembea mikoa 4 ambao ni mkoa wa Katavi, Mwanza, Geita na sasa niko katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni moja ya ziara yangu, na leo niko mkoa wa Tabora. Hapa tuko katika mipango hiyo hiyo ya kutekeleza majukumu yetu.
Sasa
Kwa hiyo kinachonifanya nisiwepo ni kutekeleza jukumu ambalo niliahidi mbele ya waandishi wa habari.
sawa, Mbeya tumeiona, tumefuatilia mkutano, watu wametizama, na Mbeya sasa hivi sasa mwadhara umeisha. Baada ya Mbeya tunafuata wapi?
Dodoma.
Okay, Dodoma inaanza mwezi wa ngapi?
Tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda mwezi wa 11 mwishoni.
Okay.
Dodoma.
Sawa sawa. Safari hii tuanzie hapa kwanza. Safari hii umesafiri peke yako. Wake zako umewacha wapi, dokta?
Sio kila wakati nalazimika kusafiri na wake zangu. Huko wakati wake zangu pia wanakuwa na majukumu mengine na wananipa ruksa mimi nisafiri mwenyewe ili niendelee na huduma. Kwa hiyo nimewacha Dar es Salaam, wana majukumu ambayo wanaendelea nayo. Ikumbuke kipindi hiki tulikuwa tunaelekea kutoka kwenye likizo, watoto walikuwa wanahitaji kwenda shule na wao ndio wasimamizi wa familia, ilikuwa ni lazima wabaki, mimi niendelee na safari, lakini nitaungana nao kwa sababu mimi huwa kawaida yangu pochi langu siliachi nyumbani, natembea nalo mfukoni tu.
Sasa. Sasa.
Naam.
Sawa sawa. Wakati unafungua pale unazungumza, umesema kwamba ulikuwa unazunguka kwa ajili ya kukemea hasa swala la ushoga. Hili limekuwa ni swala kubwa sana sasa hivi duniani na lime take headline kwa sasa hivi kulingana na kinachoendelea mtandaoni. Watu wamekaa na kutega masikio kusikiliza Dr. Sulle atazungumza nini kuhusiana na hili linaloendelea la msanii mkubwa nchini Marekani ambaye anaitwa P Diddy.
Kusemekana kuna baadhi ya vitu anavyofanya kwa wanaume na vimekuwa ni kichocheo cha watu wengine kuanza sasa kufuatilia ni kitu gani kinaendelea, na ikihusishwa na wasanii pia kutoka Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo pia Tanzania, wasanii wakubwa wanashirikishwa kwamba huyu jamaa anasaidia watu na baada ya kuwasaidia kuna kitu kingine anakihitaji ambacho kinahusiana na kile ulichokizungumza kwenye swala zima la ushoga. Tuanzie hapa. Unaamini elimu yako sasa inaanza kuingia vizuri katika masikio ya watu baada ya wale waliokuattack wakati unazungumzia swala hili?
Labda kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ameniwafikisha kunipa maono mwanzo kabisa kabla ya jambo hili la huyu anayeitwa P Diddy ambalo linaonekana lina trend sana katika mitandao. Na mimi muda wote nimekuwa nimenyamaza, sikutaka kuzungumza mapema kwa sababu nilitaka nione kwanza watu wanajifunza nini katika mafundisho ambayo nimekuwa nikiyatoa kila siku. Lakini labda nianze nyuma kidogo, niseme tu kwamba swala la ushoga, ubasha, usagaji na maswala mazima ya matumizi ya mailuminati ama kutuwatumia watu wanaoita mustashirikina ama ukipenda Freemason, chama cha siri, the Secret Society. Hili ni jambo ambalo linaendelea kuila dunia, na lazima tukubaliane kwamba the Secret Society, chama cha siri, kimeandaa mbinu na mipango mbalimbali ya kupingana na Mwenyezi Mungu. The Secret Society, chama cha siri, wao wanahakikisha kila kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu wao wanakifanya halali, na kila kilichohalalishwa na Mwenyezi Mungu wao wanakifanya haramu. Kwa hiyo kijana yoyote na mtu yoyote ambaye anaonekana kutumika kwa mailuminati kwa lengo la kutafuta maisha, kwa lengo la kutafuta utajiri, basi atarajie ataishi maisha ya kumkufuru Mungu, kumwasi Mungu na kufanya anayoyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio hili leo P Diddy anaonekana kwa sababu amekuwa na conflict na mke wake, ametoa hizo siri hadharani na pengine serikali imemkamata, yuko mahakamani, anatumikia, anaendelea kufuatiliwa na kutafutiwa hukumu na ushahidi kutafutwa na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikuambie swala la ushoga na ubaasha duniani ni swala mtambuka, ni swala gumu sana, ni swala kubwa, ni swala zito, kwa sababu ni swala ambalo linabeba watu maarufu, marais wa nchi, mawaziri wakuu wa nchi mbalimbali, wafanya biashara wakubwa, wanasayansi, wasomi wa namna mbalimbali, wanamuziki. Na bahati mbaya sana chama hiki kimekuwa kikiwasaidia watu kwa masharti. Kwa hiyo swala la ushoga na ubasha ni jambo baya ambalo jamii limetwikwa na hii taasisi ya siri, na ni kwamba kwa sasa ni swala ambalo kwa sababu tu kuna uprivate mwingi na nchi nyingi zina zile haki za uprivate wa mambo ya kuwa na mambo ya private au mambo ya siri ya mtu binafsi, lakini kama tungekuwa tunalifuatilia kwa kina, yani mpaka wanajeshi mashoga wapo, mabasha pia wapo. Ni jambo la kuumiza. Waandishi wa habari, watu wa kada mbalimbali, madaktari, wanasayansi wengi mashoga na mabasha wapo, kwa sababu halikuanza jana, ujue limeanza miaka mingi nyuma, limeendelea kukua taratibu. Walipofanikiwa kulieneza katika jamii, ndio wakalitengenezea sheria ya kuwa defense wanaofanya jambo hili wasionekane kituko mbele ya jamii. Naam.
Sawa sawa. Sasa tuanzie hapa kwanza kwa mtu kusaidiwa kwanza na mwanaume, alafu baadaye akamuomba mambo hayo ya kumbashia ama kumfanya kinyume na vile ambavyo watu wanatarajia. Imani ya dini inasemaje hasa mwanaume kusaidiwa na mwanaume na baadaye akamhitaji kwenye vitu kama hivi?
Kwanza unachotakiwa kujua, Watu wote ambao wanaingia katika biashara ya ushoga na kuamua kufanya mapenzi ya jinsia moja na wanaume wenzao kwa lengo la kusaidiwa kiuchumi, wengi wao hawasaidiwi kwa lengo la kupata msaada wa kiuchumi. Wengi wao wanafanya kutekeleza amri na sheria zinazopangwa na mailuminati kwa lengo la kufundisha au kwa lengo la kuielimisha jamii na namna ya kujiunga katika chama hiki cha Secret Society, chama cha siri ambacho jamii imekuwa imekianzisha muda mrefu na inakifanyia kazi sana. Miaka ya nyuma kidogo, kwa wale wanaokumbuka, yuko mwanamuziki mmoja alikuwa anacheza moja ya nyimbo za blues, nadhani Marekani, alijitangaza kuwa shoga miaka mingi sana nyuma kidogo imepita. Lakini nachotaka tu nikwambie kwamba hawa wanaowabashia wenzao baada ya kuwapa msaada au wanaobashiwa hawafanyi hivi kwa lengo la kuwa wanapenda kuwa watu wanaofanya wanapenda kufanya hilo jambo. Wakati mwingine wanapenda kwa sababu ya masharti waliowekewa katika chama cha siri ili kukuza ima majina yao au utajiri wanaopata au brandi zao na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo wanalifanya kwa lengo la kuupenda huo mchezo. Wengine wanaingia kwa sababu wana tamaa ya fedha, wako wanaingia kwa sababu wana tamaa ya fedha, wako wanaingia kwa sababu wana tamaa ya umaarufu, wako wanaingia kwa sababu ya kukuza biashara zao, lakini wako wanaingia kwa sababu ya kutekeleza jukumu, ndio sharti alilopewa. Kwa sababu mailuminati unaweza ukapewa sharti lolote kulingana na wewe ulivyoingia na utaratibu wa njia ulioingia. Kuna wengine akiingia kwenye chama anatakiwa asioe. Na anapokuwa akitakiwa asioe anapewa sharti kwamba huowi, lakini katika maisha yako utagongwa. Kwa hiyo itafika mahali inabidi asubiri kugongwa tu. Yeye hatoa mpaka kufa, anasubiri kugongwa tu. Kwa sababu anaoaje? Atakaa anatambulisha chumba kila kukicha, lakini kimsingi anagongwa, na anafanya hivyo kwa sababu ndiyo utaratibu aliopangiwa na Illuminati. Lazima afike mahala agongwe ili maisha yaende. Lakini yuko mtu mwingine anapewa masharti labda pengine asiwe na kitu fulani, labda pengine anapewa sharti asisaidie jamii au asifanye kitu fulani. Viko vitu vingi kwa Illuminati wanaelekezwa kama masharti yao ambayo ni makubwa. Wengine wanaua, wanatoa kafara na kadhalika. Ni mambo mabaya ambayo mailuminati wanayafanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba kundi kubwa la watu wa Illuminati, ama ukipenda mustashirikina, wengine wanaitwa the Secret Society, chama cha siri, wanaishi katika masharti magumu sana. Wengine wanaoza miili kwa mwaka mara moja, mwingine anaoza mwili, yani mwaka mara moja, mwezi mmoja anaoza mwili mzima, anatoka funza. Wale funza wanaotoka kikusanya ndo fedha, noti za fedha, noti za dola wapo, na tunajua sisi hao watu wapo. Ndio maana mimi nikasema nitatumia fursa hii, nitatembea japo najua nagusa maslahi ya wakubwa, maslahi ya wengi, na ndio maana katika jambo gumu kuliko lolote ni kuwakamata mashoga, na hakuna dunia itatoa vibali vya kuwakamata mashoga, kwa sababu ukiwakamata mashoga lazima uwajue mabasha, na mabasha wengi ni watu wakubwa wenye heshima katika serikali mbalimbali duniani, wafanya biashara wakubwa duniani. Sasa ukimkamata shoga lazima umjue na basha wake. Kuna watu wengine wakiambiwa huyu mzee basha, akili yako haiamini. Yani unajiuliza maswali, yani huyu anamgonga mwanamume mwenzie, yani unajiuliza ndevu zile hisia unapata wapi? Yani kumtazama mwanamume mwenzio mwenye mandevu hisia unazipata wapi? Lakini haya wanayafanya kwa sababu ya kufuata masharti ya chama cha siri.
Bwana. Sawa. Tuguse kidogo kwenye dini. Inasemaje mtu anapoingiliwa kinyume na maumbile? Hukumu yake ni nini?
Ni haramu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu mambo yote mawili ameyaharamisha. Katika zinaa Mwenyezi Mungu anasema wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na Mwenyezi Mungu amekuharamishieni zinaa, wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni njia mbaya na inaongoza katika njia iliyonyoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha wanamume ambao wanawaingilia ima wanamume wenzao au wanawake kinyume na maumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatobaki maiti, haitobaki maiti ya mwanamume yoyote atakayemwingilia Mwanamume mwenzie au mwanamke mwenzie baada ya kukata roho akazikwa au akaliwa na mnyama au akaungua na moto au akateketezwa na ajali yoyote, saa moja baada ya kifo chake, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataleta malaika wanaoishi katika kaumi Luti, malaika maalumu wenye umbo la kuvamia kama mnyama, atakwenda kumvamia lile eneo aliloishi na kwenda kumpeleka katika kaumi Luti kule Sodoma na Gomora katika nchi ya Jordan pale mahali pa Dead Sea, bahari ya mauti. Atawekwa pale mpaka afufuliwe siku ya Kiyama na wale maliwatu waliokaa pale na wale mabasha na mashoga waliofia pale, ambao Mungu aliwaadhibu kwa adhabu ya ukelele mmoja na tifuo la mbawa ya Jibril aliyewafunika juu chini chini juu, na ataadhibiwa hapo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo adhabu kubwa mwanamume kumwingilia mwanamke. Hata baadhi ya wanamume wanaoingilia wanawake kinyume na maumbile wanafika mahala wana maneno ya kishenzi, anakwambia eti kuonja nyuma ni suna. Mpumbavu mkubwa. Hakuna suna katika Uislamu ya kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Suna ni tukio lililofanywa na mtume au nabii aliyepita kabla ya Muhammad. Hakuna mtume wala nabii aliyeingilia mwanamke kinyume na maumbile. Hawa ni washenzi madhalim wanaofanya mambo ya Illuminati, wanaofanya mambo ya chama cha siri, wanafuata mila na desturi za washirikina, mafreemason katika dunia hii.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye hili swala sasa hivi ndio limekuwa kubwa na tuna kizazi kinakuja na dunia bado inaendelea. Kwa upande wako unahisi ni nani ambaye ana uwezo na mamlaka ya kulipigia kelele ili mpaka likaisha?
Shida kubwa, kanzu imeloa tope. Sijui kama kilemba kikiloa tope kanzu ikoje? Yaani mtu kavaa kapero, kavaa shati jeupe, suruali nyeupe na kapero. Kapero ishapigwa tope, shati na suruali vikoje? Maana yake hali ya shati na suruali ni mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Nachotaka niseme kwamba kwa sasa kujidanganya kuna mtu mwenye uwezo na pawa maalumu ya kuzuia ubasha na ushoga duniani, kwa sasa haiwezekani. Ni ngumu, kwa sababu viongozi wa dini watakaposema dola nyingi duniani haziongozwi Kiislamu, dola nyingi duniani haziongozi kwa misingi ya dini. Kutokana na sababu hiyo, viongozi wengi wa kisekula ambao wanaishi katika dunia hii, hata baadhi ya viongozi wa dini mashoga wapo kaka. Yaani hili ni janga la dunia. Wako baadhi ya viongozi wa dini mashoga, wako baadhi ya viongozi wa dini wa Kiislamu mashoga, wako baadhi ya viongozi wa dini wa Kikristo mashoga, wapo. Yaani usipinge, wapo. Usitake tu kufungua. Ndio maana jambo hili kusema nani atakamatwa vipi kwa mazingira gani ni ngumu. Kwa sababu leo ukienda kumtaja shoga, manake lazima umtaje basha. Sasa mawili, unaweza kukuta basha ni kiongozi wa dini au shoga mwenyewe ni mwanadini, wapo. Sasa nani atakemea? Wanadini, mashoga na mabasha wapo. Serikali za kisekula, mashoga na mabasha wapo. Nani atakaye kwenda kukemea? Yaani hapa ya Rabi nafsi, sisi ambao tunaona hali ni ngumu, tumeamua kujitoa na kupoteza uhai wetu kwa ajili ya washenzi hawa wanaoiharibu dunia. Tunasema mpaka siku atakapochukua uhai wetu, tumeplay part yetu, panapobaki tunamwachia Mungu na waja wake afanye anachotaka. Lakini hali ni mbaya sana. Mmeona Kanisa Katoliki miezi kadhaa iliyopita, mwaka huu miezi kadhaa iliyopita, Kanisa Katoliki limetangaza rasmi ndoa ya jinsia moja. Imefikia mahala kanisa linatangaza ndoa ya jinsia moja. Yaani inafika mahala kanisa linaona kuzuia mwanamke anayeolewa na, yani mwanamke anayeolewa na mwanamke mwenzie kwenye ndoa moja. Kanisa linaona hilo ni kichefuchefu kuliko mwanamume kuolewa na mwanamume mwenzake. Yaani kanisa limefikia mahala ambako ndio chombo tulitarajia kingeleta tahafifu juu ya masuala mazito kama haya. Chombo kama dini, kama kanisa, Kanisa Katoliki ni washahidi. Alihitaji maneno popu huyu anayeongoza hivi sasa kafikia mahala kabariki ndoa ya jinsia moja. Yaani kanisa linaona bora kuzuia ndoa za wake wawili katika mume mmoja kuliko ni bora wabariki jinsia moja, mwanamume na mwanamume waoane au mwanamke na mwanamke.
Waoane. Yani kanisa linafikia mahala linaweza kufanya vitu vya kijinga kiasi hicho. Ndio tulipofika. Sasa ukiuliza nani atakwenda kuisaidia jamii na kunusuru kizazi kijacho, nani? Yani tunakokwenda tutarajie mkuu wa mkoa Basha, katibu kata shoga, rais wa jamhuri basha, waziri shoga. Tunakokwenda tuyatarajie haya. Ndiyo maana tunalazimika kuyapigia kelele na kuyasema. Mimi nilikuwa Mbeya, nilifanya vikao na viongozi wengi wa dini wakati niko Mbeya.
Ndio.
Moja ya vitu ambavyo nilivipata baada ya kupata fursa ya kuongea na viongozi wengi wa dini, baadhi ya viongozi wa kanisa ambao hawaungi mkono swala la ushoga na ubasha walifikia mahala walikuwa wakihisi kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan inaunga mkono ushoga na ubasha, jambo ambalo si kweli. Mimi nimeshiriki vikao kadhaa ambavyo vinaonyesha kukataa jambo hili, na sapoti kubwa inaonyeshwa na watu wa serikali kuonyesha hawaridhiki jambo hili. Kwa hiyo hata watu waliokuwa wakifikiria kwamba mama anaunga mkono ubasha, hili jambo si kweli. Anaunga mkono jinsia moja, ndoa za jinsia moja, hili jambo halina ukweli. Watu tu wanajaribu kuficha kwa sababu inasadikiwa ziko nchi zinapata mamilioni ya pesa kama watakubali kuingiza swala la ushoga na ubasha, jambo ambalo mimi naamini serikali yetu hakuna kiongozi yoyote wa moja kwa moja aliyewahi kukubaliana hili. Ila niliwahi kusikia kiongozi mmoja wa chama cha siasa akiulizwa na chombo kimoja cha habari, unasemaje wewe unakubali jinsia, ndoa za jinsia moja? Akasema mimi naheshimu faragha za watu, ukipata nafasi utazuia ndoa za jinsia moja? Akasema mimi naheshimu faragha za watu.
Za watu.
Tunapata maswali, ye yuko wapi? Positive, negative? Yani kama huwezi kuwa straight, hufai kuwa kiongozi pia.
Pagumu hapo.
Swala hili ni gumu sana. Swala uongozi, ubasha, ushoga ni jambo gumu sana, ni jambo ambalo lazima watu walikemee. Hivi tujiulize swali, miaka inayokuja wanawake walivyo wengi wanakosa waume, wanamume wawake tamaa kwa ajili ya kuwaingilia wanamume wenzao, wanawake wataolewa na nani?
Shughuli.
Sasa hivi Waislamu wanaoa wanawake mpaka wanne, wanawake wengine wamebaki pending, wanatroti, wanasubiri mtu aachwe tu, mtu aingie humo ndani. Sasa ifikie mahala wanamume wapende kuingilia makalio ya wanamume wenzao. Ai, subhanallah, balaa litakalokuja huko mbele ni kubwa mpaka tunaogopa.
Shughuli.
Lakini kimsingi viongozi tuliopo sasa wote wa dini, wa kisiasa, wa kijamii, kwa maana wale viongozi wa kitawala, wale viongozi wa kimakabila na jamii zingine, community zingine ambazo hatukubaliani na jambo la ushoga, wallahi tuna kila sababu ya kulikemea jambo hili kwa nguvu zetu zote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka niseme P Diddy ni mmoja tu wa watu ambao pengine ameshapewa masharti kwamba utajiri wake yeye atachezea makalio ya wanaume wenzie mpaka anakwenda kaburini. Basi na mimi naamini muda wake wa kufa hata haupo mbali, kwa sababu haiwezekani vitu vikubwa kama hivi anafanya na aibu kama hii anaipata, Mungu anaweza kumwacha aendelee kufanya vitu vya kijinga. Sasa ni waase wale wote ambao wanafanya shughuli za ushoga, shughuli za ubasha, ndoa ya jinsia moja, kusagana wanawake, wallahi Mwenyezi Mungu ameharamisha, na dhambi inayopatikana kwenye maasi na makosa hayo ni makubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo. Mwenyezi Mungu alipotuleta duniani ametuwekea utaratibu, kama ambavyo mtu akiwa na gari, gari ile anapewa logbook ambayo inakwenda kuelezea gari ile ni ya nini, mafuta gani inatumia na utaratibu gani, katalogi. Gari yoyote na katalogi. Unapotaka kutengeneza nyumba, nyumba yote na ramani. Binadamu yoyote ametengenezewa utaratibu wa maisha, na uko utaratibu Mungu anataka tuishi. Alichokiharamisha kina madhara na alichokihalalisha kina faida. Tunapong'ang'ania kufanya yenye madhara, basi tutarajie kupata madhara zaidi katika maisha yetu kuliko wakati wowote.
Madhara zaidi.